Rais Dr. John Magufuli amemteua Balozi Herbert Mrango kuwa mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, na uteuzi huo umeanza tarehe 19 Februari na ataongoza kwa kipindi cha miaka mitatu. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa wizara yake inapongeza uteuzi huo uliofanywa na Rais Dr. Magufuli, ambapo amesema wizara yake itashirikiana na mwenyekiti huyo mpya wa bodi ya TBC.
Na Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Balozi Herbert E. Mrango kuwa mwenyekiti mpya wa bodi ya TBC, na uteuzi huo unaanza tarehe 19 mwezi wa pili na atakuwepo katika nafasi hiyo kwa kipindi cha miaka mitatu. Balozi Mrango kielimu ana shahada ya uzamili katika uendelezaji wa mifumo na aliyoisomea Chuo Kikuu cha Dublin nchini Uingereza, lakini ana elimu ya takwimu za uchumi ambayo amesomea hapa Dar es Salaam. Balozi Mrango alishashika nyadhifa nyingi katika nchi yetu ikiwemo kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Miundombinu kuanzia mwaka 2011 hadi mwaka 2013. Nachukua nafasi hii kumpongeza Balozi Mrango kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mwenyekiti wa bodi mpya ya TBC, na naamini ataleta chachu katika shirika letu la utangazaji na kwamba atatimiza majukumu yake na wajibu wake vizuri.
Katika hatua nyingine, Waziri Nape amewateua wajumbe 6 wa bodi hiyo ambao ni William Kalage, Mustafa Ismail, Elimbora Muro, Mick Kiliba, Dr. Ayubu Rioba na Asa Mwambene ambao wataitumikia bodi hiyo pia kwa miaka mitatu.
Ambazo tunategemea watakabiliana nazo kuhakikisha shirika letu la utangazaji la taifa linafanya vizuri, linaondoka pale lilipo, na kama yako mazuri mengi kwa kweli ambayo waliyafanya bodi ambayo inamaliza muda wake, basi tunaamini wataendeleza, lakini pia wataweka ubunifu ili kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi ya pale tulipotoka. Kwa hiyo
Ni Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Nape Nnauye akitangaza na kutoa maneno machache baada ya kuitangaza wajumbe wa bodi ya TBC. Katika hatua nyingine, aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya TBC Profesa Mwajabu Possi amempongeza Rais Dr. John Magufuli kwa uteuzi wa mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi ya TBC, huku akiwaasa waandishi wa habari chipukizi kuzingatia weledi wa taaluma hiyo ili waweze kuwa mahiri. Profesa Possi amesema hayo jijini Dar es Salaam alipokuwa akiagana na uongozi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC. Taarifa zaidi na Tatu Abdalla.
Iliyokuwa bodi ya shirika la utangazaji TBC ambayo mwenyekiti wake ni Profesa Mwajabu Possi imemaliza muda wake kufuatia hatua ya Rais John Magufuli kuteua mwenyekiti mpya wa bodi hiyo. Mwenyekiti aliyemaliza muda wake Profesa Mwajabu Possi amempongeza Rais Dr. John Magufuli kwa uteuzi huo na kutoa wito kwa vyombo vya habari nchini kutoa mafunzo ya uandishi wa habari kulingana na kanuni na weledi uliopo katika vyombo vya habari.
Niaba ya wenzangu wote, ningependa basi nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuteua bodi mpya na vile vile na sisi kupewa nafasi ambayo tumeweza kuyatenda yale tuliyotenda kwa ajili ya manufaa ya Tanzania kwa ujumla na TBC kwa upande wake. Katika nyie ambao mnajifunza au wale ambao wanafundishwa, ni vema tukatumia vyombo vya habari kama TBC na vingine ili kuweza kupata mafunzo kwa maana ya kuja kwenye mafunzo kwa vitendo. Na vile vile hapa ndipo mahali ambapo mimi nasema TBC ambapo tungeweza kujifunza kuona ipi miiko ya uandishi wa habari kwa maana ya hata utangazaji. Kwa hiyo mimi ningependa kwamba kwa kweli ni vema tukatazama mambo gani yanayotokea TBC.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji TBC Clement Mshana amewataka waandishi wa habari kuzingatia umoja wa kitaifa badala ya kuwagawa Watanzania.
Sisi tukiwa chombo cha habari, kadri tunavyotumia kalamu zetu, picha zetu, vipindi vyetu, tunaweza kuliweka taifa hili likapiga hatua mbele, kwa maana ya kuwa Kuwahamasisha wananchi waweze kufanya mambo fulani fulani, lakini hicho hicho chombo kwa maana ya wanataaluma tukitumia vibaya tunaweza kuwafanya wananchi wakavurugana, wananchi wakawa wana hasira, wananchi wanaichukia serikali au wanachukia jamii moja ama jamii nyingine. Matokeo yake ni kwamba huwezi kupanga chochote kikaendelea. Kwa hiyo sisi tukiwa TBC, jukumu letu kubwa kwa kweli ni kuliunganisha taifa, kuhakikisha kwamba taifa linaendelea kuwepo kama taifa, watu wake wanaendelea kuwa wamoja, irrespective rangi, ubaguzi, sijui wanatoka wapi, lakini wote ni Watanzania.
Tatu Abdalla, TBC, Dar es Salaam.